Africa as AUC chairman. Salasya just called Raila conman and lying to Luhya nation for his stomach on TikTok, and is being hunted down like a rat and beaten by Raila supporters when going to watch an international match between Kenya versus another African nation, Gabon. Raila said many things to Kibaki. We know how it ended. Gachagua said many bad things to Uhuru, and we all know now that what is happening in the backyard. Ruto said many things to Uhuru, including lazy, dynasty, etc., Cerelac, and we know how they ended after Hague. Why did this beating start way back so that we know that the norm? So the one for PK Salasya has become the most gross to Luos and Raila supporters to warrant beating and embarrassing ourselves in front of visitors. Raila supporters and goons beating Salasya because Salasya has said Raila time is over and he has been cheating Luhya people for his stomach is being equal to the young men and women abducted when they put people in coffins. Were it that Raila could have been president of Kenya, he could do worse than abduction. Political intolerance must stop. Thank you.
Now Mhesh, niko na swali. I would like to know how it started pale. Ndio kuliendaje wewe ulianzisha vita? Now let's hear from you because you are there.
First, mimi nilienda that day, mimi nilikuwa peke yangu. I was just along with my friend, just a small guy called Jemo, rafiki yangu sana, with my driver. So tukaenda pale, sisi tukaingia. Wakati kuingia pale, sikuwa na chochote, nilikuwa nimevaa sports, so I didn't carry anything. So wakati nilikuja, watu walianza tu kuniwarn kwa entrance, na watu waliokuwa wananiona walikuwa pia walikuwa wamejipanga, na wale walikuwa na zile jacket zimeitwa FKF, wameandika FKF stewards, na it's like hao ndio walikuwa wameifanya ni kama ni at stewards, wale watu wa kupatiana direction, but ila hali wao ndio watu ambao walikuwa wamejiweka ndio wani direct wanipeleke kwenye goons walikuwa. Sasa hao jamaa wananipeleka, alafu something so funny, wale ambao nilianza nao ndio wale ambao walinifikisha huko, ndio walinitoa mbio na wakanipiga, na wengine sasa wakajoin pale. So it was a planned thing.
Now maybe two questions from me. Number one, how bad was it? And number two, kuna video Instagram and a lot of people wamekuwa wakisema, oh, umelipa watu maybe.
Mimi Peter Salasya, watu wanapenda mimi Kenya yote. Na unajua kitu ambayo imeelicit kama Luhya people is because people who attacked me, they were the same, yani walikuwa wanaongea the same accent. Accent moja wakijua accent, kuna accent ya Wakikuyu, kuna accent ya Waluhya, kuna accent ya Wajaluo. Sasa ndio watu wangu wakasema hapana, mbona mnataka kutupigia, mnataka kutuulia mtoto wetu. Sasa ndio unaona kila mtu anatoa pale, hata sasa wengine pia wamejoin. Sasa huwezi lipa zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekuwa wakitoa clips, wakitoa wakikashifu haya maneno. Ndio umeona hawa ni my young people. Unaona hawa ni my young people ambao walikuwa wanaongea, kwa sababu sasa saa hii sisi tulikuwa tunataka kwenda kwa kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. How comes ati ya kwamba sasa wengine wameona sasa wako kwa serikali, sasa wanatupiga watu kama sisi wenye tunaambiana ukweli? Na unajua mimi najiuliza, nimeuliza wale watu wa goons ODM ama wale watu wenye wanaona ya kwamba niliongea vibaya na insult. Kuinsult mtu ni nini? Niliongea tu wakati alisema tumerudi, tumerudi, nikasema tumerudi kufanya nini? Umerudi kufanya nini? Kama umeenda Yesu, nani alikwambia? Uliuliza nani? Sasa mimi niulize, hiyo ni matusi. Nikasema conman, political conman. He's political conman because you know his history. He has been in three governments consecutively. Alikuwa kwa serikali ya Kibaki, alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ako kwa serikali ya Ruto. Sasa political conmanship, nikisema atakuwa nimedanganyia wapi? Eh? Sasa mniambie leo, mimi nataka niulize wale watu wa wenye wanasema, I don't want to profile any community, but now imeingia vita kati ya Waluhya na Wajaluo, but sitaki kuenda to that extent. But kama that is the way, because watu ambao wananitusi sana ni watu wenye wanatoka na, okay, si wote, lakini majority of them. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyanza, kama ni wale ambao wenye hawaja confirm bado wangali kwa ile colonization ya mzee, wangali bado kweli. Mimi ni kijana, nikiita Raila mzee, mzee ni shida, si ni mzee? Nataka niite Raila kijana, sitakuwa na mtusi. Hiyo ndio nimesema, hiyo ndio maneno ambayo nimetumia. Sasa mimi nataka nikuje kwa ukarimu sana niwaulize, Mnataka nikicorrect Raila wenu huyu ama Mungu wenu huyo, nimcorrect kwa njia gani? Nimwambie nitakuwa na nama chini napiga magoti, alafu namwambia wacha kuchukua kudanganya Wakenya ama kufanya kama wewe ndio umeshikilia akili zao. That is what we say.
And Mhesh, some people feel na
My question.
Now, conman, hata mimi ukiniita conman, if I have something to substantiate, political conman, am I the first person to talk about political conmanship?
wanasema uapologize.
Raila nani alisema the Lord of poverty? Nani Duale? Si alisema the Lord of poverty? Si alikuwa MP? Mbona hakupiga Duale? Wanataka kupiga mtoto mdogo, mimi Peter Salasya. Eh? Na wajui mimi ndio kingpin ya Waluhya, mimi ndio kusema Waluhya na vijana wote hata saa hii wanazamia ndozi kuwa the Traore wa Kenya saa hii, alafu wanapiga mimi Peter Salasya. So we as young people, maybe let me come back to your question. You say that can I apologize? I cannot apologize for calling him conmanship because mimi nilikuwa kwa maandamano ya sufuria, nilikuwa kwa maandamano ya sufuria hapo KICC pale, nilikuwa kwa maandamano ya KICC na nilikuwa na kinyasa, walitupiga pale wakati tulienda pale na walituita ati ya kwamba tunataka kwenda, and I can remind the Kenyans, wakati tulienda tukauliza Mheshimiwa Raila ya kwamba unataka nini, what is the end game? Akasema anataka kwenda kwa mazungumzo na Ruto, si ndio? Pale tukiwa pale Karen. Sasa wakati pia alienda kwenda kwa maneno ya kusign mambo ya AUC, mbona angesema kwamba his brother ametuita amesema ati ya kwamba twende tusign, anataka niende nisimame kiti cha AUC. Alituita kwa sisi wenye tulisimama naye. That is nayo ni kukoni watu kipolitical. Aya, mambo mengine ya pili, sisi wakati tulikuja hapo maneno ya political conmanship, wakateka advantage ya Gen Z movement, akapeleka expert, akaita watu wake wa ODM expert, unaelewa? Sasa akaacha sisi watu wa chama chetu cha DAP, ndani Jubilee, na tulikuwa na kwa Azimio, tulikuwa na Wiper, akatuweka kwa mataa. Did he ask him anything? Sio ni political conmanship? Sio ni alafu mimi nikasema hadi sasa consultation, consultation, consultation. Na mimi nikasema tu kweli, asha already sign mkataba. Hii ni kudanganya wananchi wa Kenya. Sasa na nikasema hebu ngoja, na hii kumaliza na siku 2 kabla ameenda kwa na anasema naenda kusimama kusoma MOU. Sasa mimi nauliza, nikisema hiyo ni political conmanship, hiyo ni shida ama si shida? Na mnanipiga, mnataka nifanye nini? Kwanza wale ambao watu ambao wanamaliza hii Kenya na tribalism, umeona ni wale watu ambao wanakuja pamoja at kingpins. So unaona sasa kama huyu alienda akasema kwamba Raila na Ruto wanakuja pamoja, si ndio? Alafu wanaleta, umeona juzi, oh, viongozi wa Luhya wameenda huko. Sasa watu ambao wanasumbua kasumba ya political ambao wanataka kutuambukiza Gen Z. Unajua sisi Gen Z ama the young people tulikuwa tumeanza a revolution na hii revolution is still on. Sasa they want to bring back us into the mambo ya tribalism. Na uliangalia watu ambao wali attack Peter Salasya ni watu ambao wako age ambao wako 40s, 39, walikuwa in 40s. Unaona? 40, 40 something wakaenda mbele. Sasa ukiangalia ni watu ambao si Gen Z ama hawana ideology ya Gen Z. So ndio mimi nataka kusema kwamba sisi vijana wadogo ambao wako pale, Kaujo ni mtu mkubwa. Kaujo ni mtu ako na miaka kama huyo MCA ni 40, Kaujo ni 40. Sasa ananishinda na anapiga mtoto mdogo
Gen Z, Gen Z, mtoto Gen Z, Gen Z.
ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nakwambia jamaa, nimepigwa, nimepigwa kufika penye nimefika, nimepigwa. Na nimepigwa. Karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla nirudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my body, you die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go and to the court ati nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice to fall. But I also want them that wasizoee. Eh? Kwa kilio anasema kulia kuna le kuna jiro mhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes unafikiria Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you.
With a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side. Ya kwamba they don't, because what the Luo nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama position zikikuja, wamechukua Mbadi, yamekuwa treasurer. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yeye amekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata profesa. Profesa wamesoma huko sana kwa Luo Nation, hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Eh? Yani kupata penye nimepanya, I worked on my own. So I want to ask the young people from the Luo Nation, stop following Raila. Raila will never help you at any given point. Those who have died because of Raila have never gained anything at all. They die, they forget, they are forgotten. Sasa mi nataka niulize vijana, ile movement ambayo tulianzisha ya revolution ya kuleta mapinduzi yani ya uongozi mzuri. We should not be confused by some older people, because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they know that without Raila they are done, they are nobodies, they are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Omolo, Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha, he is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hawa watu wakipata, they don't do work. People like us, every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh sijui nini. Sisi we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema Kimoshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yote ambaye anaweza wakashifu. Wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate. Na wanajui pia, ndugu zangu pia wanaona, vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno, si alitusi, alisema, mlisikia wakimpiga. Sasa those are the conversation. No one has an autonomy. It's changed. Everything has changed. My security have changed. I've changed the whole my security system and everything has changed. Sasa hivi national. Sasa hivi ukinisongea hapa ukinisongea nguno. Sasa hivi mtu asiwahi nisongea ovyo ovyo atataka kuniattack. Eh? Umesikia chenye nimesema? Nimesema saa hii hakuna kusongea mheshimiwa kwa sababu sasa kuna watu ambao wako na bad intentions. And mimi I used to think Kenyans wanasema wanataka viongozi ambao wana mingle nao. Mimi wakati nilikuja, mimi sipenda kukaa na VIP. Mimi nataka nikuje nikae na wananchi wa kawaida. Sasa kama mwananchi wa kawaida mimi nikikuja pale mnipige, mnataka muone viongozi wakuja wanadressia kwa sunroof, wanafanya hivyo. Is that what we want as Kenyans? Because now everyone will fear moving closer to the Hao watu na pia mkuwe na security harassment, because me, I'm a very, and I told you, for those who have beaten me, they always die, and when they die, I cry. Because I like crying when I'm alone. I cry, then I say, "Oh God, why did you do that for that man? Oh, he had a family, he had what, what." So I like crying. And the moment I cry, God does things, because I'm a truthful man. And I've always stood with Kenyans. I never voted for the finance bill. As their MPs of Luo Nyanza, they voted for impeachment of Gachagua. What happened after voting for Gachagua? What have they changed? Unaona? Tuendelee mbele.
Mhesh, what?
Have you ever reached out to him? Ama kuna mpango yoyote?
Wewe nikuulize, tangu Raila aende AUC, ulisikiaga ameita Kalonzo, ameita kina Eugene, ameita wenzake?
Yes.
Umesikia? Ulisikia ametoa press statement, amewaita, amekataa kukuja? Na ulisikia wakati koti ilisema ati wanataka maneno ya Azimio ndio majority, ulisikia akisema na sasa sisi viongozi wa Azimio tukuje pamoja, tuongee hii maneno, turudishe nyumba yetu pamoja, we bring change in the parliament? Alafu yeye anaongea huko nje ati SHA ni mbaya, SHA ni mbaya, and yet he has the members of parliament he controls. Why can he order his members of parliament to come and do away with the SHA, with the act of the SHA that brought SHA in place? He's not that. So he's like us. So that's why I've said that we are not, in fact, Raila has confused me because my focus was on the key leadership huko mbele. Na yeye alikuwa kama venye alikuwa ameretire kwa politics, and as long as he's in active politics, we will tell him the truth. Akiretire, kama yeye ni mzee anataka heshima, awachane na siasa. Umesikia wewe, wale vijana ambao mlinipiga, nasema mwambie baba ya mzee Raila ya kwamba akitaka heshima atoke kwa siasa. No, I'm not fighting. I always say that leaders emerge. There is no anyone who will come and say, like for example today, ati wewe sasa ni kiongozi, ati wewe ni king. You cannot. Leaders emerge. And what we really wanted is that we wanted Raila to be the statesman. But now, what he should stop now commenting on the national issues. And I think that is the only way we are going to respect him. Sasa yeye akirespond, wacha arespondie through his members katika bunge. Unaona? Akirespondia akisema like SHA ni mbaya, we want to see the next week ameleta motion ya mtu wa ODM akisema SHA, we want to remove it. That is the time we are going to respect him.
Mhesh,
But hii mambo ingine we are not going.
Sunday kuna game ya mashemeji.
Ehe.
Sijui kama unaenda because kumeona kwa kuna warning pale unaambiwa usikanyage kwa hiyo uwanja.
Bwana, saa hii nimejipanga. Hakuna mtu anaweza shtua mimi. Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana. Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa. Na sisi tutakuwa hapa, nitaenda event yangu niko na event ya kukutana na all form 4 candidates wote kesho. Alafu narudi Nairobi. Na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini.
Weka jikoni.
Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakuja na mimi supu surely. And sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can
Tukimalizia Mhesh, eh? Talking of revolution, we are of power come 2022.
Yes. What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop. Let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda, tuongelee zile policies ambazo ziko na tuache intimidation. Ati mtu akiongea hivi, Raila has come just to confuse us from the key point. But the good thing is he has known. Anytime ata comment tutakuwa naye. Lakini beginning today, henceforth, I'm now going to focus to the national issues ambazo zina touch on Kenyans. Lakini watu wake wakinitusi tutarudi tena hapo. I think that is what I can just say.
Yeah, and maybe a message to the president.
The message to the president is that I saw them yesterday meeting with all the Luhya leaders yesterday. Wamekuwa huko kwa State House for I don't know how many times. Kakamega Airport will close like about 6 months ago. Eh?
Waka.